Aliyetupatia kuishi tena siku ya leo, siku ambayo tunaanza kuiona miisho ya mikutano yetu. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Kama maandiko yanavyosema, kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi chini ya jua. Mungu amependezwa tena tuweko hapa. Ibilisi anatamani sana kuzuia ili mikutano hii isimalizike kwa amani, lakini tunaamini ya kwamba mkono wa Mungu haujapungua juu yetu. Ninapenda kuwaomba tu na kuwasihi wasikilizaji wa mikutano hii, jiweke vizuri, kaa karibu na Mungu, yakabidhi maisha yako kwa Yesu. Na ndio maana jioni ya leo napenda kukuletea somo linalosema ukishamuona Yesu badili njia. Badili nini? Ukishamuona Yesu badili njia. Wakati hujamuona Yesu ni rahisi sana ukatumia njia zozote zile, maana maandiko matakatifu ndivyo yanavyoonyesha. Kabla hatujaendelea, tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, masaa haya ni masaa pekee sana tunapoenda kulijifunza neno lako. Roho wako Mtakatifu atuongoze kutafakari ukuu huu, kwa jina lako Yesu, amina. Yako mafungu yameandikwa katika Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 14 na fungu la 12, na mwandishi hakuona imetosha kwa sura ya 14, akahamia sura ya 16 tena likarudiwa fungu lile lile. Sio kwamba mafungu yalikosekana ya kurudiwa kuandikwa. Kwa nini fungu lile liandikwe kwenye kitabu cha Mithali 14 kisha aruke tu sura ya 15 halafu arudi aandike tena sura ya 16? Usifikiri kwamba mafungu hayakuwepo, ni kwamba ulitakiwa kuoneshwa msisitizo ya kwamba jambo hili lina umuhimu wake. Na mimi naenda kusoma sura ya 14 na lile fungu la 12. Tusikilize maandiko matakatifu yanavyosema. Fungu la 12. Iko njia ionekanayo ya kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia unayoweza kuiona machoni pako ni njema sana, na hata kama watu wakikwambia njia hii haifai, huwezi kuwaelewa haraka, maana machoni pako unaiona hii ni njia sahihi, ila mwisho wake, matokeo yake, ndipo utagundua kwamba ulikuwa umechukua njia isiyo sahihi. Mwandishi anarudia sura ya 16 na fungu la 25. Sikiliza vizuri, sura ya 16 fungu la 15 linarudiwa tena fungu hili la 25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Yaani uandishi ule ule uliokuwa katika fungu la 12 Mithali 14 na 16:25 inarudiwa hivyo hivyo. Hakuna kinachobadilika, ya kwamba iko njia unayoweza kuiona baba, unayoweza kuiona kijana, unayoweza kuiona mama, wewe Mkikuru, ukaiona hii ni njia sahihi katika safari zako za maisha, lakini kumbe ni njia namna gani? Ni njia isiyo sahihi kabisa. Na Mungu amekusudia kutuleta pamoja katika mwaka huu wa 23 ili ya kwamba tujifunze njia iliyo sahihi. Na ndiyo maana tangu mikutano imeanza tumeendelea kujifunza mwelekeo sahihi wa kanisa la Mungu, mwelekeo sahihi wa maisha ya Kikristo, mwelekeo sahihi wa maisha ya kila mmoja, mwelekeo sahihi wa wanandoa, mwelekeo sahihi wa vijana, mwelekeo sahihi wa watoto. Walimu wa watoto wamekuwa wakiendelea kujifunza. Tukimaliza mikutano hii tunakuwa na njia zilizo sahihi, maana ziko njia zinazoonekana machoni pa mtu ya kwamba ni njia sahihi, kumbe mwisho wake ni njia za mauti. Mwandishi katika kitabu cha Isaya sura ile ya 30 fungu la 21, Fungua nami Biblia kitabu cha Isaya sura ile ya 30 na lile fungu la 21. Fungua pamoja na mimi, twende vizuri tuone habari ya njia. Twende vizuri tuone habari ya njia. Ile sura ya 30, fungua na fungu lile 30 fungu la 21. Mahali hapa panasomeka hivi: na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, na masikio yako yatasikia neno likisema, njia ni hii, ifuateni. Njia ni hii, ifanyeni nini? Waimbaji mnanisikia? Neno litasikika na neno limesikika kwamba njia ni hii, ifuateni. Katika vipindi vyote neno limekuwa likisikika, iwe kwenye mafundisho makuu neno linasikika, kwenye mafundisho ya idara neno limesikika, kwenye mafundisho ya uongozi neno limesikika, kwa habari ya wanandoa vipindi vyote neno limesikika likisema njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, hakikisha unaifuata ile njia mahali ambapo neno la Mungu linasema njia ni hii, ifuate. Na kwa kuelekezwa njia waweza kuhisi kana kwamba unataka kupunjwa. Wako watu wengi walioonyeshwa njia wakashupaa, wakafikiri wanakoseshwa, wakafikiri hakuna uzuri wa njia hiyo, hakuna manufaa ya njia ile, wakati neno la Mungu limesema njia ni hii, ifuate. Ila walipoanza kwenda wakaenda njia nyingine. Kitabu cha Isaya sura 35 fungu la 4 na la 8. Fungu la 4 na la 8. Isaya 35 fungu la 4 na la 8. Waambieni walio na moyo wa hofu, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Wale wenye moyo wa hofu wakisikia kwamba njia hiyo ulikuwa umekosea, wanakuwa na hofu, hofu ya Mungu, hofu ya utiifu, hofu ya unyenyekevu. Maandiko yanasema watieni moyo wenye moyo wa hofu, jipeni moyo, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo, na Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Fungu la 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wenye hofu wataonyeshwa ile njia na kuifuata ile njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu ya njia hiyo, wataendelea na njia zao, maana wana ushupavu. Kitabu cha Danieli kinasema watu wengine watajitakasa na kujifanya weupe, lakini wabaya wataendelea na njia zao. Anasema njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu, na wasio safi hawataipita njia hiyo, njia hii yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hata kama wataonekana kama washamba, wanaimba kishamba, wanavaa kishamba, hawashughuliki na urembo, wajapokuwa washamba, tujapoitwa wajinga, huyu hajui kuvaa vizuri, huyu hajui kujirembua, huyu hajui kudunda vizuri mziki, wanaimba kizamani. Tujapoitwa wajinga, hatutapotea katika njia ile ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tujapoitwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo, hawatapotea. Nataka nikwambie jioni ya leo, utakapo Yesu. Tangu tumeanza mikutano hii tukajifunza habari za Isaya alipomwona Mungu akasema, ole wangu, maana nimeishi katika mazingira ya watu wenye midomo michafu, na mimi ni mwenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana. Ole wangu. Nataka nikwambie, tangu tumeanza mikutano naliwaambia na jana ya kwamba zimebaki hotuba chache. Ukishamuona Yesu katika mikutano hii, badilisha njia, usirudi kwa njia za zamani, maana njia ile itaitwa njia ya utakatifu, na wasio safi hawatakubaliana na njia ile, maana ni njia ukiifuata utaonekana kama mshamba hivi, kama huendani na ulimwengu wa kisasa, kama huwezi kukubalika kwa jamii hivi, kama huwezi kuvutia hivi, kama huwezi kuonekana nawe uko kwenye chati. Nataka nikwambie, acha wakuita mshamba. Tujapoitwa washamba, hatutapotea kwa njia kwenda kwa Baba. Mungu wetu atusaidie sana. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2, nataka tusome mafungu mengi kidogo. Nitasoma hapa na hayatatuchelewesha sana. Mathayo sura ya 2, sikiliza mafungu haya. Hii Mathayo sura ya 2, fungua, ninaposoma twende pamoja. Sikiliza maneno ya Mungu yanavyosema. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaambia wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize. Shika sana hili neno njia. Shikeni njia mkaulize, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Shikeni njia muende mpaka Bethlehemu, mkamuone huyo mfalme Yesu aliyezaliwa. Mkimaliza muje munirudie, na mimi niende. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakamuona Yesu. Somo linasema ukimuona Yesu badilisha njia, maana Herode hana mpango mzuri. Herode hana mpango na mzuri na Yesu. Sikiliza, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, watu wanaomuona Yesu kwa macho yao Maishani mwao hawaachi kufungua hazina zao, hawaachi kununua vitabu. Mmenifurahisha jioni ya leo, mmechukua vitabu mpaka meza ikakaukiwa na vitabu vinaagizwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mtu akimuona Yesu haachi kufungua hazina zake. Hata jana watu waliomuona Yesu jioni, wengine wakanitembelea wakasema, Pastor, tuko tayari kufungua hazina zetu, kambi linamalizika kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuona mkono wa Bwana wa watu wanaofungua hazina. Wale mamajusi walipomuona mtoto Yesu wakafungua hazina zao, wakamtolea tunu. Sikiliza walivyofanya: dhahabu na uvumba na manemane, na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Wakaenda kwao kwa njia namna gani? Walipomaliza kufanya ibada, kufanya maombi, wametoa sadaka, wamemuona Mwokozi Yesu, wamefungua hazina, wametoa dhahabu, wametoa uvumba, wametoa manemane, wametoa fedha, wamejiweka wakifu, wamemuona Mwokozi, wamefungua hazina zao. Mungu akawaonya. Nataka nikwambie katika miisho ya mikutano hii, Roho wa Mungu anakuonya. Mungu anatuonya jioni ya leo. Ikiwa umekuja katika viwanja hivi, mahali ambapo Yesu Kristo ambaye ndiye njia, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi akafika kwa Baba asipopita kwa Yesu kwanza. Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unatembea kwa njia zako, njia za uchawi, unakuja na kanisani, njia za uzinzi, unakuja na kanisani, njia za uongo, unakuja na kanisani, njia za ushirikina, unakuja na kanisani, unazindikwa na kuzindika, unakuja na kanisani, umebana hirizi, unazindika shamba, umezindika mtumbwi, unazindika duara, mpaka hata hizo nguo ulizovaa umezinunua kwa zaka na sadaka. Nataka nikwambie, Mungu anakuonya jioni ya leo, usirudi kwa njia ile. Umekuja katika viwanja vya kumwona Yesu. Wale mamajusi walipofanya mambo yote ya kumtolea tunu, kutoa sadaka, manemane, uvumba na dhahabu, Roho wa Mungu akawaonya. Somo hili ningelilitoa Jumamosi, lakini kwa nini lisubiri Jumamosi? Maana Roho wa Mungu atanena upya na Jumamosi. Roho wa Mungu atasema na Jumamosi. Ukishamuona Yesu, badili njia. Badili nini? Kuna watu wamehudhuria makambi na makambi. Ndio kusema kwamba watu wa Kahunda hamkuwa kwenye makambi ya Kahunda. Ina maana hata walioshikwa na mapepo hapa hawajahudhuria makambi ya mwaka jana. Shida ni kwamba unakwenda mahali pa utakaso, ukitoka unarudi kwa njia ile ile ambako Herode anasubiri afanye anavyotaka, ambako Ibilisi anasubiri akutumikishe anavyotaka. Unashiriki mikutano, usiku ni mchawi yule yule. Unatoka hapa, Ibilisi anakusubiri hapo ng'ambo ya barabara. Uzinzi ni ule ule, hata kama uko kwenye makambi. Unaimba lakini una ya kwako mambo. Wakitoa wito unakuja, ukirudi kukaa unarudi kwa njia zile zile. Wakionya habari ya muziki, wewe ukienda kukaa unasema mwenda ule ule.
Roho wa Mungu anatuonya. Ukishamuona Yesu na ulikuwa umekuja kwa hivi, usirudi, badilisha njia, maana umemwona Mwokozi. Badilisha nini? Mpaka na watu washangae, huyu imekuwaje? Hata kama ukipigiwa simu ya boyfriend, rafiki wa kiume ambaye mlikuwa mna chat naye, mwandikie message kavu, mwambie unikome, nimeshafuta tabia hizo tangu leo, nimemwona Yesu. Tunaishi na watu ndani ya makanisa walishashindwa kuacha zile tabia zao. Watakuwa mashemasi, watakuwa wazee wa makanisa, watakuwa waimbaji wa kwaya, watakuwa wapiga muziki, watakuwa watunga nyimbo, watakuwa kila hatua wamo, lakini hawajaziacha njia zile. Wakati tumekuja kujifunza njia ya utakatifu, ila wasio haki hawatauona huo utakatifu, maana ni utakatifu ni ushamba. Ila Isa anasema tujapoitwa wajinga hatutapotea. Mahali fulani maandiko yanasema hautamkoswa ndugu yako. Wale wajinga tutakutana mbinguni. Uliitwa mshamba, ila mtakutana wapi? Ndipo utagundua nani mshamba. Unajua huyu sio msomi, siku hizi ni teknolojia. Kuna teknolojia gani kuliko ya Yesu Kristo? Wakati wana teknolojia wote wanatumia vya Mungu vilivyokwisha kutengenezwa. Wataruka na ndege lakini wataishia mawinguni. Lakini Yesu Kristo anakuja kuwachukua watakatifu kwa physics iliyokomaa. Atabadilisha mgandamizo kwenda kwenye mvutano chwe mbinguni. Wakati nataka nikwambie, wakati process ya kuirushwa ndege ni ngumu. Mwaka 2010 nilikuwa najifunza kuendesha ndege. Ndipo nilipogundua process ya ndege ina hatua mbili ngumu. Ya kwanza kuruka, ya pili kutua. Hizo ndizo process ngumu. Kuendesha kule juu ni rahisi mno. Kule juu ni rahisi. Hapa chini kuitoa. Yaani ndege ina tani yenyewe tu ina tani 6 au tani 4 au tani 2 kadogo. Kilo 2000 kadogo. Ukiingia kanaongeza uzito kwenye dashboard tu hapa kanasoma. Sasa wewe uliyeingia una kilo 60, una begi la kilo, yaani kila kinachoingia mafuta yanasoma kwenye kilo, kila kitu kinasoma kwenye uzito wake. Unakuta kamejaa sasa kila kitu, pilot amekaa kila kitu, kanasema ni tani 8. Kukaondoa mpaka uwashe injini zote zikubaliane, propeller zote zikae vizuri, yani ikae ndipo sasa unaanza kufuta uzito. Haijanyanyuka mzee hata kidogo. Inaanza kuondoa uzito kwanza, kutoka tani 12 inaenda inaenda inaunguruma, inapoteza inapoteza, mpaka unashangaa imebaki na uzito mwepesi ambao hata tairi zake ikianza acceleration na movement zinaanza kwenda, wakati cooling system ya engine inafanya kazi, inapoanza kumove uzito hauwezi ukaumiza tairi ili ipasuke. Uzito unaondoka unaondoka mpaka inabaki kwenye 0.5. Imeanza kuinuka kwenye kichwa hivi 0.0. Sasa imeachia na ardhi, yani inasoma hewani. Ndipo unaanza process za kuinyanyua. Itapiga mara ya kwanza hivi, aliyekaa humo anashtuka. Hapo umeshaambiwa kufunga mikanda, umeshafunga mikanda, inashtuka mara ya kwanza, inashtuka, imeshaachia ardhi.
Ila process uliyotumia imetumia dakika za kutosha hapa. Itapaa, itakwenda, itakwenda, itatafuta zile frequency na kona zote na kila kitu, itaangalia engo na barabara ya kutumia angani zimo, inakwenda huko. Ni rahisi kwenda kuishusha, kurudisha uzito iliyo nao. Ukiupiga ghafla inadondoka, inapasuka, inasagika, inaisha kila kitu. Maana uzito ni mkubwa. Mpaka upunguze, uende unakuja, unauongeza, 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 inakubali kushuka mpaka inakuja kukubali. Yaani bagosha. Na Yesu Kristo ambaye ndiye njia, tunapokuwa tumemwona Yesu katika maisha yetu, ili tusafiri mpaka tuondoe uzito unaotufanya tuishi na ya duniani. Na tumekuja kumuona Yesu. Unajua, eti nitakwenda kwa kujihusisha. Na fungu linasema Isaya alipomuona Mungu. Ukimwona Yesu badili nini? Tunapoelekea mwisho wa makambi, hata tunapotawanyika jioni ya leo, badili njia. Badili njia ambazo uliziona kuwa njema machoni pako, maana ni njia za mauti, njia ambazo zaweza kukudhalilisha kama watu walivyodhalilika hapa. Mtu anavua vua anavua vua tu, ibilisi hana aibu. Wewe endelea na njia hizo. Ibilisi anaweza akaamua kukufungulia mlango ili wakuone. Hakuna pepo linalomdandia mtu kwa nguvu. Mapepo yote huangalia mlango wa kuingilia na njia uliyoichagua yanaingilia hapo. Ikiwa ulishakataa njia ya Mungu ya utakatifu, yatakujaa tu. Lakini ninachomshukuru Mungu, tumekuja tumuone Yesu, tubadili njia. Wanaosema jioni ya leo, nimeshamuona Yesu, sitarudi kwa njia zile za uasi, sitarudi kwa njia za dhambi, sitarudia tabia zile ambazo ziko kinyume na Mungu, nitaifuata njia ya utakatifu. Hilo ndilo ombi langu jioni ya leo na ndio wito wangu. Wale watu ambao wanasema Baba nisaidie, sitarudi kwa njia ile tena. Maana mnazifahamu zile njia. Ile njia ya kinyume na Mungu unaifahamu wewe dada. Ile njia ya kinyume na Mungu, ile njia ya kula zaka na sadaka, ile njia ya uchoyo, ile njia ya uzinzi, ile njia ya wizi wa zaka, ile njia ya uchonganishi, ile njia ya ushirikina, ile njia ya uchawi, yaani zile njia za ukorofi, njia za wivu ambazo zimekuwa ndani yako, njia hata zile za kutofuata maelekezo ya neno la Mungu. Hizo ndizo njia. Ikiwa ulikuwa na njia hizo na umeshamuona Yesu, inuka uje tuombe pamoja. Watu fulani wakaimba, nimeiona njia, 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 nimeiona njia, njia ya uzima, nimeiona njia, njia. Wachungaji washikeni mkono watu wa Mungu. Nimeiona njia, njia ya uzima. Unajua, nimetulia nikitamani kuona watu ambao wanasema tangu sasa sitapita kwa njia ile, nimeamua kumfuata Yesu, nimemwona Yesu, sitarudi kwa njia ile. Wewe ndiye unayejua hiyo njia, njoo hapa, tunahitaji kuomba. Ambayo unaijua hiyo njia mbovu. Tunatamani watu waende kwa njia ile ya utakatifu. Mtu mmoja mpeni hiyo mic aimbishe huo wimbo. Wewe ndiye unayejua hiyo njia uliokuwa unatembea nayo, unaiendea hiyo njia.
Maana ziko njia, iko njia ionekanayo machoni pako kuwa sawa, mbele za macho yako unaona ni njia iliyo sawa, iliyo ya haki kwako, kumbe ni njia ya mauti, njia ya kukutesa. Ni jioni ya kusema na badilisha njia. Ukimwona Yesu, badilisha njia,
Hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa.
badili njia.
Hata shetani apinge, hata shetani apinge, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Tumeiona njia, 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 tumeiona njia, njia ya
Asante sana mwimbishaji, asante sana. Ikiwa kuna mtu anategemea kubatizwa kesho, ninajua wako watu wengi hapa, wengine walikuwa wamerudi nyuma, wameamua kuirudia ile njia ya uzima. Ninaomba wapande waje nyuma yangu hapa, wapande huku waje nyuma yangu hapa. Wanaotegemea kubatizwa kesho wamemrudia Yesu, wengine ndio wamempokea Yesu, wengine walijitoa jana na juzi. Naomba mpande msogee hapa. Kesho tutawabatiza mchana. Kesho yaweke maisha yako kwa Yesu. Ikiwa ulikuwa umerudi nyuma, umeamua kumrudia Kristo aliye Bwana Mwokozi wako, umeiona njia, panda huku nyuma. Najua hata jana tuliandikisha majina ya watu, tembea uje hapa. Ukishaiona njia, ukishamuona Yesu, usirudi kwa ile njia. Unajua tunasumbuka na watu kila miaka na mwaka, wanaiona njia, wanaiacha njia, wanafuata njia zao wanazoziona ni njia njema katika macho yao. Na hiyo ndio hatari inayotutesa kila tunapoishi. Asante sana makarani na wazee wa kanisa, mta edit vizuri majina ya watu hawa. Na sisi ambao tumeamua kubadilisha njia, unajua Mungu amewaona na anajua jinsi gani mlivyokuwa mnatembea kwa njia zisizo sahihi. Ukishaiona njia, usirudi tena kwa njia ile. Biblia inasema pepo linapotoka katika maisha ya mtu hutafuta mahali pa kwenda. Likiona halina mahali pa kupokelewa, linasema ngoja turudi tukaone mahali tulipokuwa tumekaribishwa zamani. Likikuta hujaweka vizuri mazingira, hujamkabidhi haya makazi ya Roho Mtakatifu, hujakabidhi maisha yako kwa Mungu, hujamruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, likikuta pepo bado kuna gepu, linarudi linawaambia mapepo wenzake, jamani, nilikokuwa nakaa bado kuna nafasi. Linabeba wenzake saba. Maandiko yanasema ndipo hali yako itakuwa mbaya kuliko ya zamani. Unajua ninyi wote mliotembea mkaja katika zile njia mbaya, mlikuwa mnaongozwa na nguvu za giza. Na ibilisi mmeshamdhalilisha tayari, mmeshasema kwamba nimeshamuona Yesu sitarudi. Na ni kweli, msirudi kwa njia hiyo. Mubaki kwa njia ya Yesu, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tufumbe macho tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbinguni, ninashukuru kwamba hata wale ambao walikuwa wamesetwa na nguvu za giza umewafungua. Jina lako litukuzwe sana, Mwokozi wetu. Ninashukuru liko jeshi la watu wengi wamesema, tumekuona Yesu, tumekuona uliye njia ya haki na kweli, hatutarudi kwa njia ile ya kwanza. Sasa wapokee, wapake dawa ya macho, waione njia sahihi katika maisha yao yote, wasigeuke kwenda kushoto wala kulia, watembee na njia ya utakatifu. Liko kundi la watu wamejitoa kubatizwa, wabariki Mungu wangu, wakamilishe, watunze hadi watakapotimiza haki hiyo. Sisi wote wana makambi, endelea kutupatia uwezo wa kushinda, endelea kutuunganisha kwa pamoja, tukabadilishwe nia zetu, tukuelekee Mungu uliye Mwokozi. Tutakapomaliza makambi haya, tukiliwaza kwamba Kristo ametawala maisha yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu awabariki sana. Mzee wa makanisa, mta edit majina ya hao watu. Kama kuna mtu alikuwa hajaandikwa, Basi mtamwandika. Asante sana.